Naitwa Askofu Mapinduzi. Na letea ujumbe wangu Askofu Mwamakula, umekuwa rafiki yangu wa muda mrefu sana, mambo mengi nakuwa tukishirikiana kushare, na kwa hili lazima nikwambie, nimepewa tahadhari tangu wiki iliyopita wakati wa ibada ya Jumapili nilivyoenda kushiriki ibada kwa Askofu Gwajima pale Kibo kwenye kanisa la KKAM, kwamba kuna watu wawili wamevaa nguo za kiraia wametumwa kuja kunipiga risasi. Wanalenga tu mimi, kwamba ikitokea vurugu pale na nini, wanalenga mimi nipigwe risasi. Taarifa ile mimi nilichukua kwa tahadhari kubwa, na Mungu akanisaidia, hawakufanikiwa kunikamata walivyokuwa wamenuia kunikamata, watu wakaniokoa. Lakini wiki hii pia nikapewa taarifa kwamba wanakusudia ukamata wewe. Nikasema hii haiwezi kunizuia mimi kwenda kusali, naenda kusali tu. Kwa hiyo nikaenda kusali pia, lakini nikaambiwa, wakati nilikuwa nitoe ibada, naambiwa kwamba chukua tahadhari, kuna mtu ana bastola anapanga wakati unaondoka kwenda nyumbani, ukiwa unapanda na gari yako atakupiga risasi. Sasa haya mambo yote haya naweza kuyapuuza, lakini tahadhari ni ya muhimu, na mimi nakujulisha tu haya mapema ufahamu wazi, yasije yakatokea alafu wasema sijakwambia. Na ukweli ni kwamba mimi sijaogopa wala sina hofu yote, kwa sababu nalindwa na Zaburi ya 91. Mabaya hata nipata mimi wala tauni hata karibia hemani mwangu. Lakini lazima ujulishe wewe rafiki yangu, ili ujue haya ndiyo yanayopangwa katika taifa letu, kujaribu kuwaondoa watu bila kufuata taratibu za kisheria. Kama mtu amekosea, sasa ni kutaka kupiga tu risasi. Sasa jambo halikubalika hata kidogo. Nadhani muhimu, nadhani kama mtu amekosea apate wito wa polisi rasmi, akamatwe au ashtakiwe mahakamani, aijulikane kosa lake ni lipi, lakini sio tu yule ambaye hakubaliani na mambo ya dhuluma na maovu ambayo hatakiwi kwa taifa letu kwa ajili ya kutunza amani ya nchi yetu, huyo inakuwa ni adui eti auawe. Sikubaliana hilo. Kwa hiyo nikupa rafiki yangu Mwamakula, beba hilo jambo kwa uzito zaidi. Asante.